Maandalizi yetu yanakwenda vizuri kabisa, yanakwenda vizuri kama tulivyokwishaahidi toka mwanzo wa msimu kwamba nia yetu sisi ni kutetea vikombe vyetu vyote vitatu na tayari kimoja hichi hapa ambacho tunategemea kwenda kukitangaza katika game yetu inayokuja. Nafikiri sio mechi rahisi, siku zote mechi ya dabi ni mechi ngumu, ni mechi ngumu sana, ni mechi ambayo inakuwa sio rahisi, na sisi kiukweli kwa kujua ugumu wake tumefanya maandalizi mazuri sana kuhakikisha lazima tunapata matokeo katika mchezo wa kesho. Hautakuwa rahisi, lakini lazima tupate matokeo katika mchezo wa kesho. Simba na Yanga ni mechi ambayo haikosi pressure, ni mechi ambayo inakutanisha watani wawili. Kwa hiyo lazima inakuwa na pressure pande zote mbili. Kwa sisi tulishazoea pressure hii, nafikiri tutaituliza, tuhakikishe tunapata matokeo katika mchezo wa kesho. Katika game ya kesho tutakosa wachezaji wawili tu ambao ni Ibrahim Ajibu ambaye anasumbuliwa na malaria na Jonas Mkude ambaye nafikiri kila mtu anajua matatizo yake, lakini otherwise wachezaji wote wako kambini na wote wako vizuri kabisa kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Kwa upande wetu sisi kama wachezaji, maandalizi yameendelea vizuri. Nafikiri viongozi wetu pamoja na walimu wetu kwa 100% wameshamaliza majukumu yao. Kwa hiyo majukumu yamebaki kwetu sisi kama wachezaji kuhakikisha kwamba tunafanya lile ambalo wametuagiza.
Pia natoa apologize kwa coach Nabi ilikuwa afike hapa, lakini kulingana na majukumu ya kikazi inabidi aniamini mimi kama kocha wake msaidizi kufanya interview hii. Nafikiri tumejiandaa vizuri sana kwa hii mechi. Hakuna mtu asijua dabi ya Yanga na Simba, watu wote wanaijua dabi jinsi ilivyo. Hata wachezaji bila kuhamasisha wenyewe wanajua jinsi gani hiyo mechi vile huwa. So tumejiandaa vizuri kwa hiyo mechi ili kupata ushindi.
Mwalimu anasema.
Yanga ni bora sana kwa sasa kama unaangalia jinsi ilivyo. Yaani tuko vizuri sana na tumejiandaa vizuri sana. So dabi hii nakutana na Simba, yoyote ana uwezo mkubwa sana wa kushinda, lakini sisi tumejiandaa vizuri zaidi ili tuweze kupata good results.
Kiufupi sisi wachezaji licha ya kuwa hata kama watashinda ndo watakuwa mabingwa, hata ingekuwa ndo kwanza mechi ya mwanzo, sisi haturuhusu Simba watufunge. Yanapotokea makosa tunafanyia kazi, na naamini kwa uwezo wa Mungu katika mchezo wa kesho hayatojitokeza makosa hayo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.